Jeshi la polisi mkoani Pwani linamshikilia mkulima Mrisho Mhina Ali, mkazi wa kata ya Miono, baada ya kumjeruhi kwa risasi Tatu Bakari, mkazi wa kitongoji cha Mafungu, aliyekuwa shambani kwake jirani na shamba la mtuhumiwa huyo aliyedhani anampiga nyani aliyekuwa kwenye shamba lake la mahindi. Akizungumza na kipindi hiki cha Nipashe, kamanda wa polisi mkoani Pwani, kamishna msaidizi mwandamizi Wankyo Nyigesa amethibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Tunamshikilia mtu huyo mmoja mwanaume ambaye alimpiga risasi mtu mmoja mwanamke. Kwa huyu mtu mwanaume aliyefanya tukio hilo, yeye alikuwa analinda mahindi yake huko kijijini. Kwa hiyo muda wa saa 4 aliona mtu kama ni nyani, yeye anavyosema wale analinda nyani kule shambani wanakula mahindi. Kwa hiyo akasatua risasi kutoka kwenye kobola alilokuwa nalo likamjeruhi mama huyo kwenye mapaja. Lakini wakati anakamatwa kwenda kupekua jeshi la polisi akakutana na kobola lingine nyumbani, yote mawili akiyamiliki bila uhalali. Kwa hiyo tunamshikilia na huyo majeruhi anaendelea kupata matibabu pale hospitali ya Tumbi.
Hali ya majeruhi ikoje hasa, kamanda?
Mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe anaendelea vizuri.
Katika uchunguzi wenu wa awali mmefahamu pengine kama silaha hizo ziliwahi kutumika katika matukio mengine ya kihalifu?
Hilo ndio tunaendelea kuifanyia kazi, ila kwanza zimehusika kwenye uhalifu wa kwanza huu wa kujeruhi mtu akizimiliki visivyo kihalali.
Na pengine wakazi wa hapo mkoani Pwani, kutokana na tukio hilo, kuna taharuki yoyote ambayo imeibuka kwao?
Hamna taharuki. Sisi kazi yetu sio kukamata, tunakutoa elimu vile vile. Kwa hiyo tumeshatoa elimu, wananchi wameelewa kitu gani kiliendelea pale, na mtu mmoja bahati nzuri tunaye. Hakuna taharuki, hali ni shwari kabisa.
Unawaambia nini wakazi wa mkoa wa Pwani?
Kwanza niwaambie kama nilivyotangulia kuongea tangu asubuhi kwamba kulinda mahindi yako ni jambo zuri sana, mazao yasiharibiwe, lakini vile vile ni jambo la kuchukua tahadhari sana kama unaamua kutumia mshale, panga, mkuki, hata kutumia manati, kwamba unachokilenga ndicho chenyewe. Na bahati nzuri hapa ilikuwa saa 4 asubuhi, kweupe kabisa. Kwa hiyo ni kuchukua tahadhari kabla hujaamua kufanya chochote, ukiwa na silaha ya moto, ukiwa na rungu, ukiwa na panga, kuchukua tahadhari.
Ni sauti ya kamanda wa polisi mkoa wa Pwani akieleza kuhusiana na taarifa ya mkulima mmoja amemjeruhi mwenzake kwa risasi akidhani ni nyani anashambulia mazao yake. Waziri wa Madini Mheshimiwa Doto Biteko amemwagiza kaimu mtendaji mkuu wa Tume ya Madini Mhandisi Yahaya Samamba kutoa notisi ya kusudio la kulifutia leseni shirika la madini la taifa STAMICO kutokana na kushindwa kufungua maduka ya kununua madini katika mikoa ya Geita na Mwanza pamoja na vituo vingine vidogo vilivyopo maeneo ya Rwamgasa. Mheshimiwa Biteko amesema hayo wakati akizungumza na kipindi hiki cha Nipashe, ikiwa ni muda mfupi tu baada ya kutoa maagizo hayo wakati akikagua ujenzi wa mtambo wa kisasa wa kusafisha dhahabu kwa kiwango cha kimataifa. Aidha pia Waziri Biteko ameagiza mtambo huo wenye uwezo wa kusafisha kilo 480 za dhahabu kwa siku kwa kuanzia uanze kufanya kazi kuanzia mwezi ujao ili kuongeza thamani ya madini ya dhahabu yanayochimbwa nchini.
So najua shirika letu la madini linafanya biashara ya madini, linachimba, linanunua na waliomba leseni ya kununua madini kama wanavyoomba wengine. Sasa kwa taratibu zetu ni kwamba ukipewa leseni lazima urudishe monthly return ya kila unachonunua au unacho trade. Sasa bahati mbaya sana shirika la madini la taifa STAMICO limechukua muda mrefu halijanunua, limekaa tu na leseni ile bila kufanya biashara, na kwenye masoko yetu limepewa space ambayo itaitumia kununua, na kwa hiyo halifanyi kazi, pamefungwa. Sasa kwa sheria wengine wote wakifanya makosa kama hayo tunafuta. Tunataka tuwe tu fair kwa wote. Na pamoja na kwamba ni shirika la serikali, kwa kuwa halikutekeleza wajibu wake wa kisheria, hiyo leseni tutaifuta, na kama watahitaji basi wataomba upya, otherwise warekebishe hiyo kasoro haraka. Wasipofanya hivyo, kwa kweli hakuna namna ya kusubiri, lazima tuifute ili tuwapatie wafanyabiashara wengine ambao wana uwezo wa kufanya hiyo biashara.
Lakini baada ya kuuliza, pengine mmejua sababu hasa ya kushindwa kufungua maduka hayo ni nini?
Sasa hayo wataeleza kwenye notice watakayopewa, na mimi sitaki kuwajibia hapa. Mimi kazi yangu ni kwamba tumekupa leseni, leseni na masharti, ukisha kupewa uanze biashara ndani ya kipindi fulani, na usipofanya biashara kwenye hicho kipindi au utoe taarifa ya biashara yako ndani ya mwezi, usipotoa taarifa sisi tunakuchukulia kama defaulter, mtu ambaye umeshindwa kutekeleza masharti ya leseni. Kwa hiyo tunakupa notice kwamba bwana, ndani ya kipindi hiki tunakusudia kufuta leseni yako kwa sababu hujaanza biashara. Sasa yeye ndo atatuletea hadithi zake anazojua mwenyewe, ilikuwa hivi ikawaje. Sasa ni kazi ya tume kupima kuona uzito na uhalali wa maelezo yao. Kama hakuna uhalali, tunaendelea na hatua ya kufuta.
Na kwa mujibu wa leseni ambayo wamepewa, ni kwa muda gani walikuwa wanatakiwa kuanza kufanya biashara?
Au kwa kweli ukipewa leseni ya kununua unatakiwa anze kununua mara moja, kwa kuwa utakuwa umeshajiandaa, na unatakiwa baada ya mwezi mmoja urudishe taarifa ya mwezi ya ununuzi wako wa madini, kitu ambacho wao hawajafanya. Na kwa hiyo sasa sisi ndio kinatupa uhakika kwamba bila shaka hawa watu hawajafanya kazi yoyote. Na kwa hiyo kwa kuwa masoko wanaohitaji ni wengi, ni bora hizo leseni tumpe mtu mwingine ambaye anaweza kufanya kazi. Na kwa hiyo hawajafanya kwa kipindi cha mwezi, hatujapata monthly return toka wamepewa leseni.
Na pengine umetoa muda wa siku ngapi kuhakikisha kwamba wanajieleza na kutoa taarifa ambazo ni za makini kabisa kuhusiana na swala hilo?
Na sheria inasema ukimpa mtu notice unampa siku zilizopungua 30 za kujieleza kwa mujibu wa taratibu. Atajieleza kama na sababu, tutapima, tutaangalia, tutaona kama zina mashiko kabla ya kuchukua hatua yoyote.
Ni sauti ya waziri wa madini Mheshimiwa Doto Biteko akizungumza nasi kwa njia ya simu na kutueleza kuhusiana na swala la kutoa maagizo ama kutishia kulifuta shirika la madini la taifa STAMICO kwa kushindwa kufungua maduka ya kununua madini katika mikoa ya Geita na Mwanza. Waziri wa viwanda na biashara Geoffrey Mwambe ameliagiza shirika la viwango nchini TBS kuwasimamisha kazi maafisa watatu wa shirika hilo wanaotuhumiwa kwenda katika kiwanda cha Smart Industrial Limited Kijitonyama wakiambatana na maafisa wa jeshi la polisi kufanya hujuma ya unyang'anyi na kuomba rushwa kwa kisingizio kuwa walienda kwa lengo la kukagua bidhaa za kiwanda hicho bila shirika kuwa na taarifa. Mwanahabari wetu Andrew Simbila ana taarifa zaidi kuhusiana na swala hilo.
Akizungumza kwa niaba ya waziri wa viwanda na biashara, naibu waziri wa wizara hiyo Mheshimiwa Exaud Kigahe amesema maafisa hao walimtishia mmiliki wa kiwanda hicho kuwa anazalisha bidhaa zisizo na ubora, hivyo anatakiwa kutoa shilingi milioni 100 ili asifungiwe kiwanda hicho, ambapo aliposema ana walikubali atoe milioni 20.
Na walipofanikiwa kuchukua hizo fedha, kwanza walioweka chini ya ulinzi, kwa maana walimchukua mwenye kiwanda na mke wake na mhasibu, wakaweka chini ya ulinzi, wakawanyang'anya simu zao. Halafu baada ya tukio hilo sasa, ambalo si tu rushwa lakini pia kama robbery, ni kama unyang'anyi. Baada ya kuondoka sasa, ndio wakaweza angalau wale wenye kiwanda kuweza sasa kupiga simu katika mamlaka husika ikiwemo wizarani, lakini TBS na maeneo mengine, wakiripoti tukio hilo.
Aidha, Mheshimiwa Kigahe ametoa wito kwa taasisi kutimiza wajibu wao katika kusimamia uadilifu.
Lengo letu ni kuona tunapata wawekezaji wengi zaidi wazawa ndani ya nchi, lakini pia na wawekezaji kutoka nje ya nchi. Hilo ndio lengo la serikali. Kama kuna changamoto ambazo wawekezaji hawa wanazipata, basi serikali inakaa katika utaratibu maalum, na ndio maana Tanzania Bureau of Standards wana regular inspection, wana ukaguzi unaoeleweka ambao viongozi wanakuwa wameupanga kwa ajili ya kukagua na kuona viwanda hivi vina changamoto gani.
Wanaotajwa kuhusika katika tukio hilo ni Bwana Suleiman Banza ambaye ni afisa viwango, Bwana Isa Baruku ambaye alikuwa dereva, pamoja na Bwana Thomas Mwamkinga ambaye ni afisa usafirishaji aliyetoa gari la shirika hilo, ambao wote wamekabidhiwa TAKUKURU na jeshi la polisi kwa uchunguzi ili sheria ichukue mkondo wake.